Pia tunampongeza Mheshimiwa Rais maana amekazia kabisa na kututia moyo sisi wachungaji kuendelea kusimamia mambo haya, hata wakati mwingine waumini wanapokuwa na hofu, lakini maneno ambayo Mheshimiwa Rais ameyasema yamekuwa pia na nguvu ya kuendelea kutoa hofu kwa waumini mbalimbali. Limekuwa ni jambo jema na tunampongeza, maana ikiwa tu angefungia ibada kwamba zisiendelee kama mataifa mengine, na waumini wetu wangekufa kiroho pia. Kwa hiyo kuna kufa kwa korona, kufa kiroho, na kufa kiroho ndio jambo ambalo ni baya kuliko mambo yote. Kwa hiyo angesema tu tusisali, kuna washiriki wengi wangekufa kiroho, tungezalisha majambazi, vibaka wengi wa kutisha, lakini kwa sababu watu wanasali bado wanakuwa na hofu ya Mungu. Kwa kweli kwa hili tunampongeza rais anayemjua Mungu. Mungu aendelee kumbariki na kuendelea kumpatia hekima. Sisi tunaendelea kumuombea kwamba Mungu azidi kumlinda na kumtunza katika hili. Janga la korona lilikuwa si mchezo, lakini kwa sababu amewatoa watu hofu, sisi pia wachungaji tunaendelea kuungana naye na kumuombea Mungu aendelee kumbariki, na tunaendelea kuwasimamia washiriki wetu na kuwaondoa hofu kwamba ugonjwa huu unapita kama ilivyo magonjwa mengine.
Lakini korona tu peke yake imebeba jina, watu wanafungiwa ndani.
Wakati wanaanza kujenga msingi, wewe unajua wewe ukishachimba msingi unajua lazima mambo yote unatambua kwanza ndio unaanza kujenga mawe.
Lakini zaidi ya hayo amewaponya Watanzania wengi kwa hili tu peke yake la kusema mtu asifungiwe ndani. Hakuna Mtanzania, hata mimi hapa nilipo, sina uwezo wa kuishi zaidi ya siku tatu au kutunza chakula cha muda wa siku tatu.
Mafundi hao walifanya hivi. Hebu mrudishe kidogo, kama hawakufanya hivyo basi ndio makosa waliofanya.
Sasa kama nina mahindi ndani, mwenye mashine amefungiwa, nitasaga wapi?
Na mimi ningekuwa hapo wangeniambia unaseti kamba njoo
Sukari mwenye duka amefunga, nitanunua wapi? Natumia mkaa au gesi. Sasa mwenye mkaa naye hatembei, hawezi kuniuzia mkaa, nitapata wapi?
ulikuwa unafanya setting upande gani uliozidi?
Gesi amefungiwa ndani, nitapata wapi? Kila mtu yuko ndani, nitapata wapi kwa Watanzania? Wenzetu waliokuwa navyo wameshindwa, kama Marekani wanaonunua vyakula au Uingereza au mataifa mengine huko Ulaya, Spain ukienda huko Italy, wanatunza chakula kwa mwezi mmoja, wana uwezo wa kutunza chakula, hata nyama hata samaki, lakini wameshindwa.
Fanya kitu kimoja, chukua futi yako,
Je, Mtanzania gani aliyokuwa na uwezo wa kufanya hivyo?
vuta huo upande ambao unafungua,
Kwa upande huo tu Rais Dr.
ndio uhamishie upande uhamishie kwenda upande unaozidi.
John Pombe Magufuli ametumia hekima kuwatunza watu wake kuliko ambacho angetumia kuwafungia watu ndani.
Sasa uchukue kipimo kile cha upande uliofungua ndio uhamishie, ndio upeleke chini.
Lakini zaidi amesema tuchape kazi ili wale waliofungiwa ndani wakimaliza waje tuwape chakula.
Okay. Mimi binafsi kwanza nipende kumpongeza rais wetu Joseph Pombe Magufuli. Kwanza kwa ule uamuzi wa busara ambaye ameutumia katika kipindi hiki kigumu ambacho taifa na ulimwengu umekabiliwa na ugonjwa huu wa corona. Uamuzi wa kuacha makanisa na madhehebu mengine kuwa na uhuru kwa kuabudu na kumuita Mungu, mimi nimeupongeza binafsi kwa sababu jambo la kwanza, mpaka dakika hii dunia haina jibu juu ya ugonjwa huu. Kwa hiyo rais yeye aliona kwamba njia pekee ni kumtafuta Mungu ambaye ndiye mwenye uwezo wa mambo yote. Kwa hiyo ndio maana akaruhusu kwamba tuendelee kuomba Mungu kama suluhisho pekee ambalo linaweza kutusaidia kutoka kwenye janga kubwa hili ambalo limeshinda wataalamu na hata dunia inahangaika nalo. Kwa hiyo nashukuru, ni ujasiri wa kipekee. Kwa ujumla naweza kusema kwamba ametuongoza katika njia salama, maana ameturuhusu tumwabudu Mungu na ni wajibu wetu sasa tuweze kumuomba Mungu katika hali ya ukamilifu. Kwa hiyo hilo nimemshukuru Mungu sana kwa hilo, lakini pia nafikiri aliangalia kwamba Watanzania wengi na hata Waafrika na dunia nzima, karibu watu wengi, sehemu kubwa watu hawana uwezo wa kuwa na akiba ya kukaa labda miezi 6, mtu unakula unaweza kulisha na familia, haiwezekani. Kwa hiyo pengine watu ambao wangeweza kufa kwa njaa na ukosefu wa chakula wangekuwa wengi hata kuliko ambao wangekufa kwa corona.